Hilo tunalifahamu, tutakuwa na mchezo huo hiyo tarehe 8, mchezo mgumu. Lakini sasa hivi focus yetu ni ipo mchezo wa Coastal Union ambao utafanyika Arusha, kwa sababu mchezo huo ambao tunaenda kucheza wa tarehe 8 ni mchezo wa ligi ambao una pointi 3, lakini pia mchezo wa Coast una pointi 3, japokuwa ni michezo miwili tofauti ambayo ina taswira mbili tofauti. Lakini ukipoteza pointi dhidi ya Coast alafu unaenda kucheza na Yanga, yani itakuwa haina maana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba kila mchezo unapata pointi 3. Na mpaka sasa hivi hatua ambayo tumefikia hatutakiwi tena kudondosha pointi ya aina yoyote. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ambayo ipo ni kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao utafanyika Arusha. Tukishaumaliza huo, nafikiri sasa ndo maandalizi yatakayofuata ni dhidi ya Yanga. Yeah.
Sasa tumalizie hapa. Mechi iliyomalizika ya Azam FC, wewe pekee ndio ulionekana kubaki nyuma, unapambana na Zidane Sereri. Uliona nini na uligundua nini kwamba huyu anaenda kupita eneo hili? Kwa sababu unaonekana center back wote ni kama ameshatoka lile eneo.
Nafikiri ni wakati mwingine ni mchezo tu, ni game tu ambavyo inazidi kwenda. Wakati mwingine kuna some mistake ambazo zinaweza zikatokea ukajikuta kwamba imetokea na mnapoteza mchezo. Ukiangalia game ilivyokuwa na mpaka matokeo yale yanakuwa yanatokea, ni mistake ndogo tu ambayo ilifanyika na wakaweza kuweza kusawazisha.
Ili ni nafasi ambayo timu inaenda juu, tulitegemea Zimbwe naye amepanda juu, lakini ni kama ulinusa hatari kwamba mimi siende, nabaki chini hapa, lakini mwisho wa siku ukajikuta uko peke yako. Ilikuwa kuna namna ambavyo ulihisi kwenye tukio lile?
Kama nilivyosema ni kwamba ni mistake ndogo tu ambayo imetokea na mpinzani ameweza kuitumia. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unarudi tu kwenye uwanja wa mazoezi na kuangalia mistake ilikuwaje, na kuweza kuirekebisha, kuhakikisha kwamba haijirudii tena na nafanya vizuri kwenye mechi ambazo zinakuwa zinaendelea.
Kwa kumalizia kabisa, tunajua safu line ya ulinzi ya Simba Sports, Zimbwe kushoto, Shomari kulia, Che Malone pamoja na Blaza Kamza. Mkipangwa siku tofauti, huwa una feel nini?
Siwezi kufeel chochote kwa sababu kila mchezaji ambaye kasajiliwa hapa anatakiwa acheze kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kikosi the way si kwamba itakavyokuwa tofauti, bado tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapambana na tunafanya vizuri.